Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya hapa Jakaya Kikwete. Leo tulikuwa na ugeni ukiongozwa na Dr. Arikana kutoka Marekani. Hawa ni Wamarekani weusi, African Americans, ambao katika mambo mengine wamekuja kwetu kutembelea hapa kwa ajili ya kujitayarisha na mkutano mkubwa ambao unategemewa kufanyika Tanzania mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Kwa hiyo wamekuja kwa mara ya kwanza kuja kuonana na sisi na kuona hospitali yetu ilivyo, tuna kitu gani, ili kujitayarisha na huo mkutano. Na huo mkutano utakuwa na madhumuni makubwa matatu kwa upande wa afya. Kwanza, kutambulisha hospitali zetu hizi kubwa, Jakaya Kikwete, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya Moi, Hospitali ya Ocean Road. Nini tunachofanya? Watakuja madaktari kutoka nchi za Afrika karibu zote, na kipindi hicho tutashirikiana na wenzetu madaktari wa Marekani wa moyo kufanya pasuaji kubwa za moyo za kisasa zaidi. Kwa hiyo huo ndio ilikuwa sababu kubwa, na kama mlivyosikia wakati wanafanya presentation, lugha rasmi itakayotumika, najua ni vitu vya kitaalamu, lakini lugha rasmi itakayotumika itakuwa lugha ya Kiswahili, na mkutano mzima na wakati wa upasuaji utaoneshwa dunia nzima, kutakuwa na coverage kubwa sana. Kwa itakuwa nafasi nyingine kwetu ya kutangaza nchi yetu, kutangaza tiba, utalii katika nchi yetu. Na kama mnavyojua bado kuna wagonjwa wengi sana katika bara letu la Afrika, Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika Kaskazini, ambao bado wanakwenda nchi za wenzetu kupata matibabu. Kwa hiyo wakijua nini tunafanya na sisi tukijua wenzetu nini wanachofanya, nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kutangaza nchi yetu.